Hii hapa tena sound ya Falu DJ, niite baba la baba kutoka Kisasa pale ndani ya Tanzania. No. Na hii sasa hizi picha utazipata sehemu moja tu, siwezi kwa chini ya mtaalamu wa mambo anaitwa Chedi Ma DVD ndani ya Songwe Tanzania. Yeye ndio amepata support ya kuendelea kuzisambaza hizi picha zetu. Lakini pia kama utahitaji hapa picha, cheki na namba ya simu ya kwangu mwenyewe Falu DJ 0686 41 40 59. Hapo mambo yatazidi kuwa mokide zaidi. Hebu tugonge katika episodi ya 8 tu kwa chuma inakuwa kwa jina la Lost Princess, na hii ni ndani ya Reaching City. Au sio? Tunaanza pale ambapo tulishia katika sehemu safi ya 7 baada ya wataalamu kuingia katika mji wa Reaching. Leo kuna bwana mmoja ambaye alikuwa analalamika sana juu ya mzigo wake kuweza kuchelewa. Hali vipi sasa kwa habari ya mtaalamu? Tayari kuna hisia zimeanza kutawala ndani ya moyo wake. Hali sasa kakake ambaye anafahamika kwa jina Ada anambia ungejaribu kukaa mbali na hilo swala. Hali pia alipata ujumbe ambao alikuwa anamwambia wale big fish wanaweza wakaleta matatizo makubwa sana baadaye katika taifa. Hivyo makini unahitajika pindi ambapo anakuwa katika mji wa Reaching kukamilisha ushahidi ambao utaweza kuwapatia mwongozo tu kujua namna gani watakabiliana na hicho kizaazaa zaidi. Hii hapa inaitwa Lost Princess katika episode ya 8 tu, kitaalamu tuko na jaramba hivi. Sasa vipi ya habari ya Prince Daifeng ambaye ndoto yake ilikuwa ni kumuoa bibi? Hai sasa itakuwaje katika mji ambao nasemekana kuna Lords of the Thunder, wanasema miungu wa radi, yani miungu ambao wamelitawala anga wakiwa wanamiliki nguvu ya radi, ndio wanapatikana katika mji wa Reaching. Lakini pia kuna vifo vya watu wawili ambao mpaka sasa vimekuwa na utata zaidi. Sasa nini kazi ya wataalamu hawa baada ya kuingia katika huu mji kuja kukagua nini ambacho kinaleta kizaazaa zaidi? Hii hapa ni yetu sote. Nafikiri kama muunganiko kamekaa sawa zaidi, hebu tuunganishe pale ambapo tulishia ili kupata muktadha ambao umetuweka pamoja siku ya pale leo. Muunganisho ni kitu pekee zaidi ambacho kitakufanya uelewe kazi zaidi. Tunaanzia basi hapa. Basi ilikuwa ni siku ambayo ameingia katika mji wa Reaching. Hapo alikuwa anapita watu ambao inasemekana ni miungu ambao wanamiliki radi. Lakini pia mwamba aliweza kuona alama tu ya wale wasema twins fish, samaki mapacha wawili. Hai sasa kuna bwana mmoja ambaye alikuwa analalamika sana juu ya kusubiria mzigo wake, lakini mwamba kwa sasa pia naye akili yake ni kama inacheza kidogo. Lakini Mr. Dai mwambia tu anatakiwa ufocus kwenye kazi, tofauti na hapo utakuja kuleta kizaazaa zaidi. Prince Kifeng ndo anatakiwa amuoe binti yule. Kwa hiyo focus na kazi ambayo imekuleta hapa, uweze kula na kupumzika. Lakini sasa kuna kinjio ambacho kileta ujumbe. Inasemekana hawa twin fish wanaleta shida sana katika ufalme wasipoweza kudhibitiwa. Basi mtamu Daifeng alikuwa anatafuta nafasi ya kukutana na bibie, japo ampatie hata kaua kuonesha jinsi gani anamjali. Lakini kwa sasa binti ni kwamba ana muda na mtu huyu, na ni kama mzingatii mtaalam Prince Daifeng, aweza kumuonesha dharau sana. Lakini mwamba aliona tu ni kama hali ya kawaida tu, yeye anaamini muda utafika sahihi wa kuwa na bibie. Basi mwanaume alichora tu. Lakini sasa upande wa pili kwa huyu bwana ambaye anadai ya kwamba alikuwa anasubiri chumvi, lakini chumvi yenyewe inaonekana ilikuwa ni kama ina magendo. Aliweza kushambuliwa na kitu ambacho hata kwa sisi hatukuweza kukiona. Lakini sasa sauti zilisikika ya kwamba kuna mtu amekufa. Binti pamoja na kikosi chake baada ya kufika katika ile eneo walimkuta kijakazi anadai ya kwamba huyo ameadhibiwa na God of Thunders, yani wale Lord of Thunders, miungu wa radi. Lakini sasa binti alikuwa anahitaji kuingia kulivalia njuga ili swala kwa ajili ya kutafuta ni nini chanzo cha mambo yote haya. Anasema hawa walikuwa wanahusika na biashara haramu ya uuzaji wa chumvi. Lakini sasa binti kwa wakati huo alihitaji tu kumchana makavu Daifeng kwamba angekaa mbali kidogo, yeye ana biashara ya kuchambua nini ambacho kinaleta shida katika uwapa mji. Basi kuna mtu ambaye anafahamika kwa jina la Jiasha ndo alikuwa anaubia na mtu huyo ambaye mpoteza. Basi upande wa pili akiwa anapanga hizo chumvi, naye aliweza kusikia hali za ngurumo, lakini kuna kivuli ambacho kilionekana katika ile eneo. Mtu naye pia aliweza kuangamizwa na kuchoma moto. Basi watu walifika katika ile eneo na kukuta pia mtu huyu tayari ameshaweza kuangamia.
Tunakuja department katika tempo la wa God of Thunder. Anaingia mkali wa kufahamika kwa jina Taifeng. Anaambia kocha, ambacho unafanya unaweza kufanya biashara yetu isikamilike, lakini weka umakini tu, concentrate kwenye pointi ya biashara ambayo tunatakiwa tufanye. Sasa kwa nini Daifeng anasema na biashara na mtu huyu katika mji wa Leiching? Hai, sasa kuna mtu ambaye amevalia maski. Huyu mwamba tujai kupata kuona nafasi ya sura yake. Anasema watu hao wanaweza wakagundua kitu, ingekuwa ni vyema kama tungewaangamiza. Anasema hatuwezi tukafanya kitu cha kipumbavu namna hiyo, kwa sababu isije ikatuletea shida tukafeli kwenye mpango wetu. Bado tunahitaji kupata mapato na namna ya kuimarisha jeshi letu, kwa hiyo kaa mbali na hilo jambo. Basi mtu ambaye alikuwa ni kiongozi katika ile eneo aliwakusanya kijiji na kudai kwamba kwa wale wote ambao wanafanya biashara ya uuzaji chumvi kwa njia ya haramu kama Jisang na mwenzake, adhabu ambayo itawakuta itakuwa ni kama hiyo, lakini pia lazima itolewe sadaka kwa miungu wa radi ili kuhakikisha mambo yanakaa sawa zaidi. Hivyo kuna watu walichukuliwa kwa ajili ya kwenda kutolewa sadaka, lakini mtaalamu alihitaji kufanya upelelezi katika sehemu ambapo alipatikana mwili wa mtu wa pili ambaye ni Jisang. Baada ya kuchunguza sana, akagundua kuna kitu ambacho ni tofauti zaidi. Akagundua ya kwamba haya mambo huenda kuna mtu anayafanya, kwa sababu kifo cha Batu na mkali Jisan kuna namna kina ufanano zaidi. Basi mwanaume alipata jibu tu la kujua nini ambacho kinasababisha. Alihitaji kufika katika eneo ambalo wanasemekana wanaenda kutolewa sadaka watu wale ambao wanahitajika na wale Lords of Thunder kwa ajili ya kuhakikisha kizaazaa kisije kikatokea tena. Basi ilikuwa ni katika pori moja kubwa sana, na ilikuwa ni majira ya usiku. Shughuli ya utoaji wa sadaka ndipo ilipokuwa inafanyika katika ile eneo. Watoto hao baada ya kufika katika ile eneo walihitaji kufanya uchunguzi wa kina, lakini sasa kuna kitu ambacho alikiona cha tofauti sana. Anasema kuna moshi ambao unaonekana ni kama moshi ambao unatengenezwa tu hapa. Hakuna ukweli juu ya watu ambao wanajiita ni miungu wa radi. Kuna namna ambayo haiko sawa zaidi. Watu hao wakiwa wanahitaji kufanya uchunguzi kwa kina, mara ghafla waliona mtu takribani tano ambazo ni kama bodyguard, yaani walinzi ambao wanalinda mtu yote asije akafika upande wa pili ambapo sadaka inatakiwa itolewe. Lakini baada ya muda kwenda kidogo, bibi alipata mashaka sana. Lakini mkali wetu Shiao alikuwa na mashaka ya kuhitaji kusepa, lakini binti asema ni lazima wafanye upelelezi juu ya kitu ambacho kinaendelea katika ile eneo. Basi wakiwa hapa na mashaka zaidi, walisikia michakacho ambayo ilikuwa sawa. Lakini sasa mtaalamu akitumia kiangaza chake kile, aliona kuna kitu ambacho kinakuja kumchoma bibi, lakini kuna mtu ambaye alizuia. Aliyezuia bila shaka alikuwa ni mkali, anaitwa Dai Feng, ambaye yeye ndo mtu pekee anatakiwa aje amuoe huyu bibi. Anasema ulikuwa ukienda na binti, lakini pia inaonekana hauwezi ukamwekea usalama wa kutosha mtu huyu. Kwa wakati mwingine wanatakiwa makini sana, na bibi alimwambia tu mtu mmoja tu kwamba kisha unafuata biashara yako Daifeng, usije ukaingilia juu ya kile ambacho unachokifanya. Wala sasa nani ambaye alikuwa anahitaji kuleta kizaazaa cha kumwangamiza bibi? Lakini sasa baada ya kufanya upelelezi, waliweza kukutana na panga ambayo ina alama ya Twins Fish. Hii iliwapa mashaka zaidi. Lakini pia kuna mwamba alifika hapa, alituma kitu kikaenda kumchoma mkali wetu wa kazi, mtaalamu Jikshun.